Wazee fulani wa usharika mahali fulani walisimama, mzee kiongozi akaja, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwenye usharika wetu kuna mchungaji ameondoka, na ameondoka anatudai mishahara yake. Sasa japokuwa hakufanya chochote, lakini hebu tumchangie, tumpelekee. Najua mwanaume mmoja mwenye hasira huko katikati akanyanyuka, Bwana Yesu asifiwe. Mzee kaa chini. Unasemaje mchungaji hakufanya kitu? Nataka niwaambie, huyo mchungaji ni mgonjwa. Akifa hamjampa hela yake, ninawahakikishia hata maendeleo hamtakuwa nayo. Naomba mnipe hiyo hela hapa sasa hivi, wala siwaombi, ni haki ya huyo mtumishi. Washarika wakanyanyuka huko, wakanyanyuka huko, ile hela ikapatikana yote na ziada, wakampelekea yule mtumishi. Walipompelekea akaachilia baraka. Wiki iliyofuata akalala. Yule mzee aliyezungumza namna hiyo akaanza vita na yule mwanauamsho. Maana alifikiri mimi sijui kuongea. Ina maana alifikiri mimi mbona si wao si wangetoa tu. Lakini huyu alielewa kwamba huyu anapozungumza anazungumza kwa niaba yetu. Maana hiki alichokizungumza tumekubaliana nacho. Na mimi sitajiunga nao, nitajitenga nao. Nimefundishwa kuhakikisha mtumishi wa Mungu anapata furaha, na ndicho nitakachokitekeleza. Akipata furaha, mimi ndivyo ninavyobarikiwa. Wewe nitasimama ili usharika wangu ubarikiwe. Lazima tumfurahishe kuhani wa madhabahu.